Karibu tuiangazie nyota ya Punda dhidi ya nyota ya Samaki. Moto wa haraka unakutana na maji ya kina, mvutano wa hisia, ndoto na uhalisia. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni nyota yenye asili ya moto, jasiri, mchangamfu, mwenye mwendo wa haraka na uamuzi wa papo kwa papo. Samaki ni nyota yenye asili ya maji, wa ndoto, wa kimhemko, mpole, mwenye huruma na anayependa dunia ya kiroho. Wawili hawa wanapokutana ni kama moto unapowekwa kwenye bahari. Moto huchemsha maji, lakini maji pia yanaweza kuzima moto. Ni mvutano wa uhalisia dhidi ya hisia, nguvu ya kuanzisha dhidi ya nguvu ya kupokea. Tuangazie katika mapenzi. Punda huingia kwenye mapenzi kwa kasi, akitaka msisimko na shauku ya haraka. Samaki huingia kwenye mapenzi kwa kina, akitafuta uhusiano wa kiroho, wa kihisia, wa kushirikiana kiundani. Wakiwa pamoja, punda huvutiwa na roho nzuri ya samaki, huruma, upole na upendo wa kweli. Samaki huvutiwa na ujasiri wa punda, anampa ulinzi na nguvu ya kusimama. Lakini changamoto, punda ni mhalisia, mwepesi kukasirika na mpole wa maneno machache ya hisia. Samaki ni mtaalamu wa ndoto anayehitaji kuthibitishiwa upendo mara kwa mara. Wakielewana, samaki humfundisha punda jinsi ya kupenda kwa utulivu. Punda humfundisha samaki jinsi ya kulinda moyo wake bila kuogopa dunia. Upendo huu ni wa kihisia sana, lakini unahitaji bidii kubwa ili kudumu. Tuangazie kazi na biashara. Punda huongozwa na vitendo, anaanzisha, anasukuma, anashinda. Samaki huongozwa na maono, anatoa, anaelewa watu, anaelekeza kiroho. Wakiwa kwenye kazi au biashara, punda huweza kuona ndoto za samaki kama hazitekelezeki. Samaki anaweza kumuona punda ni mwepesi wa kufanya bila kufikiria. Lakini wakisaidiana, punda huleta msukumo na matendo ya haraka. Samaki huleta maono ya mbali na huruma kazini. Kwa miradi ya ubunifu kama sanaa, huduma za watu au taasisi zenye ujumbe, wanaweza kuwa timamu sana. Kuna changamoto ya mtazamo, lakini malengo yao yanaweza kukamilishana. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda anapenda mazoezi yenye nguvu, kupanda milima, kukimbia au kushindana. Samaki anapenda utulivu, yoga, kutafakari, kuogelea au kusikiliza muziki wa tiba. Changamoto yao ya maisha, punda anaweza kuona samaki kama mvivu au wa polepole mno. Samaki anaweza kuona punda kama mharibifu wa utulivu wake wa ndani. Lakini wakielewana, samaki huleta utulivu kwa punda, punda humsaidia samaki kushughulika na maisha ya nje kwa ujasiri. Ndoto na harakati huweza kukamilishana, lakini wanahitaji uvumilivu mkubwa. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni mwenye msimamo, anayesema anachotaka kwa uwazi. Samaki ni mnyenyekevu, anayebeba hisia za huzuni kwa ndani. Katika tabia, punda hupenda kufika moja kwa moja, samaki hupenda kuelea pole pole, akihisi kila hatua. Hii hufanya punda kushindwa kuelewa kwa nini samaki anasitasita au kulia. Samaki kujisikia kutokusaminiwa au kukimbizwa. Lakini wakijifunza, punda atajifunza kushughulikia hisia kwa upole. Samaki atajifunza kuwa na nguvu zaidi na kutokubali kusukumwa kihisia. Tofauti zao ni kubwa, lakini zinaweza kuwa daraja la kujifunza maisha. Punda na samaki si rahisi kuungana bila mchakato. Ni tofauti kubwa, lakini wakijifunza uvumilivu, mawasiliano ya kina na kuheshimiana, wanaweza kupendana kwa kina, kufanya kazi za kiroho au kibinadamu kwa ufanisi, kuwa daraja la maajabu kati ya vitendo na ndoto. Ni safari ngumu, lakini ya ajabu kwa walioko tayari kubadilika. Je, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na punda au samaki? Ni ndoto au ulikimbia moto? Fuatilia mfululizo wetu wa nyota kila wakati, nyota mbili zinazochuana. Subscribe, comment na share, kwa sababu hata nyota zako zinahitaji kufahamika kwa undani zaidi.
Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.